Msanii.
Ndugu zangu, huyu Bolo raundi hii ameangukia bonge la noma, ni kubaya baba. Ni kama masaa kama 6 tu yaliyopita yani. Huyu Bolo alikuwa ametulia fresh maskani, just imagine.
Nimeenda kuchukua jaba. Wajua nilivyofika zangu huku mimi. Ile siku nimefika huku. Kijiti cha kwanza nilivyokieka na kuambia yani bien. Sasa pale nilipochukua ndo nimeenda nikachukua tena leo. Salala.
Kwa hivyo tatizo mogoka.
Mogoka ndio tatizo.
Hauko sawa Mbolo. Sasa ngoja nikwambie Mbolo, sikiliza tafadhali. Waniamini uniamini?
Mimi wewe sina wasiwasi na wewe Ziggy.
Waniamini?
Mia mia.
Mia mia.
Yeah.
Simama twende.
Ha?
Simama twende.
Wapi tena Ziggy?
Si unasema unaniamini?
Na kwa vile Ziggy anavyompenda Bolo, hapendi kabisa kumuona akiwa katika hali ya utata. Ikabidi Ziggy fasta fasta yeye ndio master planner.
Ziggy Ziggy.
Wela. Twende basi.
Bolo fasta fasta shopping. Shopping nearby kiosk. Kioski nearby shopping. The journey began. Akaanza safari. Barabara na wao, wao na barabara. Akavuka mito, akavuka mashamba ya watu. Bolo akatembea. Bolo walked. Akatembea mpaka aka lose direction kwa sababu hana compass direction, hana GPS, hajui anapokwenda, hajui anapotoka. Na venye Ziggy anapomjulia Bolo, akasense faster kwamba this guy is having a problem. Ikabidi Ziggy amuulize, what is problem? Matatizo ni nini?
Usiniambie kitu kama hiyo mimi. Nachoka bwana, kwani mimi nini Ziggy bwana?
Bolo akakuta no way bwana, me I'm going back home bwana. Lakini kwa makurudi bwana, zikizaga huyu, zikizaga bwana, maneno kishawisha, akamshawisha, akamshawisha, akamkonesha. Kumkonesha, Bolo Mungu saidia. Tangu speed ni 120 mpaka sasa imefika 40. No way. Bolo almost gave up. Lakini imani huvunja milima, faith moves mountains. Kwa sababu kumbe si hatua nyingi mbele yake bwana Bolo. Akaingia katika msitu fulani hivi.
Huu msitu Ziggy huu.
Angalia hiyo miti vizuri.
Sasa niangalie zaidi ninavyoangalia Ziggy bwana, niambie umenileta huku kwa nini?
Ziggy ni imaginary friend wa Bolo. Yani ni pepo la kimogoka ambalo humwandama Bolo wakati Bolo yuko full handas. Yani no one else on earth can see Ziggy.
Wapi huku sasa?
Si pale nimekuleta?
Bwana niambie umenileta huku kwa nini?
Wewe waona miti gani wewe?
Niambie wewe ambao unasema hii si miti, niambie wewe miti gani hii?
Wewe waona, chukua jani, chukua jani.
Nichukue jani tena Ziggy? Wewe Ziggy unapenda kunitoa chambo wewe.
Onja jani, onja. Hilo, hilo, hilo. Hilo, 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 hilo.
Do, Bolo akajisikia kama ambaye yani ana mbawa anaweza kupeperuka. Akagundua do, kumbe hii miti iliyo mbele yangu si mikilifi, si mikanju, wala si mibuyu. Mshikaji akajua basi nimeshafika Kanani sasa. Bolo tangu azaliwe hajawahi kuona mti wa mogoka. Leo hii Bolo can't believe he's stepping in a mogoka field. Out of joy and jubilation yani. Suddenly Bolo broke out into a song in a Bombay style. Ghafla ni Bolo akawa Bolo Khan.
Unga zindagi ho gaya beti beti chari chari.
La la la. Ziggy, rafiki yangu wa siri, mimi nakuenzi na kuaminia, japo kuna muda huni stresi na kuniongopea. Ziggy, rafiki yangu wa siri, mimi nakuenzi na kuaminia, japo kuna muda huni stresi na kuniongopea.
Basi bwana Bolo ndo akawa anajisikia yuko huru kama Adamu katika shamba la Edeni.
Zimeni shika andaspala wezigi we kwangu mikifaa zimeni shika andaspala wezigi kwangu wewe kifaa niende wapi tena jamaa huku mie ona raha jamani
Siendi mahali. Siendi mahali kabisa. Kwa mara ya kwanza katika historia yangu naokota msitu.
Shida ndogo ndogo za kuhusu masuala ya Ketepa kwa Bolo sasa kuisha.
Sasa hii sasa mimi najua hutapata tabu tena.
Naanzaje pengine naanzaje? Kwa mfano.
Aha.
Bwana we.
Basi Bolo basi ndo kanapandisha sasa story kidogo, piga story na Zigi naye anamchocha. Akichochwa Bolo, Bolo anawaka. Bolo akimchocha naye anawaka, na anachochwa anawaka, anawaka na anachochwa.
Nenda wapi Bolo mimi? Nenda wapi?
Sasa mwenye huu msitu, huu msitu alikufa miaka 12 iliyopita na familia yake yote.
Mwenye msitu wangu.
Huu ni wako sasa huu.
Msitu wangu. Yaani mimi huku fulu kindakinda yani. Wagiriama wanakuambia nowhere to go, ati Wagiriama wazungu wanakuambia nowhere to go. Yaani mambo ya kunyeta tu yani wenyewe wanakuambia ni yani bumba yani. Liko pesa la fegi.
Kuna shamba la fegi huku.
Eh bwana we. Ah! Zigi zigi. Zigi zigi. Zigi. Nasikia wale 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 kama eko tu. Wela wela wela. Zile za bonde chafu wanazitoa wapi? Maana kichonja safi. Ishonja Juliasi. Wa mato. Tofauti mwanzo kuna mti mmoja huo uko kule.
Sasa mwisho akafika mahali akakanyaga miwaya, akaingia cha kike Bolo. Kwa sababu gani?
Hatuwezi kufanya kabiashara pengine tukapeleka bonde chafu.
Alitoa mawazo ambayo kwamba yatamkosti.
Wakaonje kitu hichi cha kimataifa Zigi.
Akaanza kubuni mambo ambayo kwamba yako kinyume na katiba, ratiba na mkataba baina yake yeye na Zigi.
Wewe utaharibu wewe.
Ha?
Wewe utaharibu wewe. Watajua watakuja wengi huku.
Hakuna anayejua msitu Zigi. Ha?
Zigi akamwambia Bolo, hapana. Bolo, mambo ya biashara Bolo wachana nayo kabisa, nimekuleta shambani, shamba zima lako wewe Bolo hili. Kwa nini unahanyanya na marondo na kuku mzima ni wako wewe huyu?
Biashara naifanya. Mimi biashara naifanya kwa sababu gani biashara naifanya? Bonde chafu lazima wajue kuna mahali kunapatikana mali ajabu. Ajabu.
Bolo bwana, kulingana na tamaa na ulafi aliokuwa nao yeye, akaamua kutoka na kwenda kutafuta gunia aje alijaze aende nalo Bonde Chafu, ana imani kwamba atauza. Akampata murume fulani amekaa pale na dhiki zake mwenyewe, murume ana mambo yake. Sasa Bolo yeye badala afuate mambo yake aliyomleta huku ya gunia, Bolo akaanza umbea.
Nimeuokota kwa macho yangu, yani bumba. Shamba hapa mpaka kule. Mimi nakushangaa unakula kitu baridi hicho. Kitu hakina munkar. Kitu nakula kinachokisha mashavu. Kitu nakula kinachokisha meno.
Lakini Bolo yeye ana shida kubwa sana inamsumbua ni umbea.
Ha?
Bolo ufuata lilokuleta huku gunia, Bolo umbea.
Napiga kulia, napiga kushoto, napiga kulia, kushoto. Kama namba 6. Yaani napiga kitu hii ni ajabu. Wewe huwa huku na hujui.
Basi Bolo aliongea umbea, yeye akaongea umbea, yule murume anamwangalia tu.
Naenda kuchukua gunia sasa mimi. Naenda kubeba mali.
Sasa murume akamwasimu, akamwona kama huyu jamaa ni mentali tu.
Aye huyu twende tuchukue ile gunia tuzetu.
Niende.
Lakini sasa kumuona yule jamaa amekwenda mpaka dukani kweli na amechukua gunia kweli na yarudi kule kule alikotoka. Murume akajua hapana, huyu jamaa yuko serious bwana.
Twona abo kuga neje akuona mwitu jwa miraa ariuga nejite ndiuga inde au ejite.
Murume akawalisha waya. Akawalisha waya huko na kwenda Bolo, na akasema jamani, There's a stranger in town. Kuna mtu ambaye sio kawaida kabisa. Bolo fasta fasta akarudi shambani mbio na gunia lake mkononi. Bolo akifika bila kupoteza wakati, basi Bolo akawa yeye anachuma akijaza gunia. Bolo la chuma akitia mdomoni. Bolo akawa anachuma as free as an angel in heaven. Kwa sasa hii Bolo ni entrepreneur. Bolo ni mwingine kabisa, anamiliki kiwanja cha miti ya migoka. Entrepreneur blackout margea kaput Bolo. Maskini ya Mungu.
Ambaye kuja benchmarking ili kuja kuangalia ni kaunti ya Kilifi inaweza kuwekeza katika kilimo hiki cha miraa na mogoka. Pengine umejionea nini kufikia sasa?
Huku ndugu yangu balaa zito. Unajua nakwambia huku balaa zito mwanangu, unapiga kijiti kwanza kabla sijaenda kule ambako natakana niende. Baba, huku ndo kuna vijiti. Upige kijiti fulani amazing, yani mpaka wewe mwenyewe ukikipiga hivi unakumbuka taswira za miaka 12 iliyopita.
Lo, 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 lo. Kumbe Bolo bwana alikuwa ameingia shambani kwa watu bwana, si msitu ule. Bolo is in a very deep shit.
Kula.
Akija kirusha macho namna hii bwana, katikati ya kibano bwana, amuona yule Mrume aliyomtukana kule bandani, akajua damn. Akajua hakuna mtu mwingine aliyoniumiza mimi bwana isipokuwa ni huyu Mrume. Kumbe Mrume snitch namna hiyo kwa mamake.
Munene inori tugwatha mukundo ya tucumburite ya mirene. Ija thaa ii njuki nyetha ibikibiki au emongera wije.
Mwenye shamba akavutiwa waya. Mwenye shamba naye akija akifika, anakuja na bonge la German Shepherd mwanangu. Shit. Kumbe ni ex-FBI agent. Sharpshooter. Kiunoni full michuma.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unitendee miujiza hata kama sitotoka.
These people don't compromise, don't negotiate. Mwenye shamba akaanza interrogation mwanangu over DCI.
Kijana, wewe ni nani?
Bolo.
Ati Mboro.
Bollo Bolo.
Kibano. Wameru wasikii lugha mwanangu, hawajui Kiswahili wala Kizungu.
Unafanya nini huku?
Ni msanii baba.
Msanii kibano, kibano.
Hebu tuimbie. Tukisikie, imba, imba kwa nguvu.
Wako wapi nakupenda.
Unapenda nani?
Kibano Bolo kibano.
Sisi hatujui huku hiyo. Umekuja kufanya nini huku?
Asi wewe.
Umekuja kufanya nini huku? Uliletwa na nani huku?
Zigizaga.
Kibano Bolo kibano. Bolo alichezea biti.
Zigi nifanya kitu kibaya. Lakini mimi ndo nakujukia. Warasta ndo mbaya huyu. Piga bao mimi mpaka kazi.
Akacheki ile percentage ile kibano pale mahali akakuta hapana, hapa there is no help for me.
Zigi! Zigi!
Pazigi na akalalia, Zigi akala kona. Wakamcheki yule kijana, wakamwona huyu kijana kuna shida mahali, kuna mahali amebomoka huyu. Mogoka, imagine mogoka unavyothaminiwa na wale Warume. Ni mti ambao kwamba unachukua miaka kama 10 na kukomaa. Ni shamba ambalo limehifadhiwa miaka yote hiyo lalindwa. Leo hii jamaa anakuja from nowhere anasema ameokota msitu yeye. Mshenzi vipi huyu? Warumi wakadiskasi. Do. Akaambiwa angalia, hii yote ulikuwa unapeleka wapi?
Hiyo tunapeleka wapi?
Hii ya kula.
Si ukule basi. Rea, kula.
Basi yeye akaona kama matani, akaanza kama marathoni la trace mdogo mdogo, akichukua majani akitia ndani, akifika muda si mrefu bwana, mashavu yamefura. Mashavu yanamuwasha Bolo.
Vile betri kwenye kichwa vinitokezea vimefura kama ambaye andungwa chaji. Kulingana na kosa alilofanya Bolo la kucheza na mali ya mwenyewe, hukumu yake ni sawa sawa na kifo. Tamaa mbele, mauti nyuma. Usalama wa mbuzi Bolo na akiwa na kamba shingoni, lakini usalama wa mtu na akiwa na akili kichwani. Sasa maskini Bolo ni Mungu tu ndiye atakayemsaidia. Bolo akawa ndio yuenda, ndio huyo maskini Bolo huyo huyo. Wakaongea kikao kwao pale, baba wakapata uamuzi, wakamchukua yule kijana wakamdunga kwenye gunia. Sasa Bolo akawa maskini, yani haamini kwamba yuko kwenye pickup. Akikumbuka sasa si kitambo, hata masaa tu yasiyofika 7 yani yaliyopita hapo nyuma tu, alikuwa mzima, ampiga show yake, ashakunywa vinywaji vyake, ashachanganya vitu vyake, mogoka wake amekula. Lakini kutokea zigi tu ndio mambo yote haya. Na Bolo hakomi. Maana zigi shamtia skuli sana, bila uniform, bila mwalimu, bila headmaster.
Usiwe na wasiwasi hapa.
Naanzaje kwa wasiwasi?
Hapatokezei mtu yoyote kukusumbua, na akitokezea niko mimi nitakutetea.
Eh bwana we. Eh bwana we.
Najua paka kuongea nao hawa.
Ah.
Barakoa ameveshwa lazima lazima, ahema kishida shida, yani can't breathe. Sasa kwanza madukani, yule mrume yule akashukishwa pale. Sasa badala ya ende zake mrume akaongea jambo fulani na yule dereva, lakini hilo jambo lilikuwa jambo zuri, kwa sababu hilo jambo lazima lilikuwa jambo baya. Maana Bolo alitolewa pale na gear 210 kama full in a swimming pool, yani Bolo akawa yani just looking in the sky, hajui enda wapi, atoka wapi, Bolo hajui apelekwa wapi, kufanywa nini. Basi kitu ndio hicho kainua. Sincerely speaking, yani mimi mwenyewe hata sikufahamu kabisa kama Bolo apelekwa upande gani, lakini kitu ambacho nilishuhudia ni kwamba Bolo ile gari ilitolewa pale ikiwa juu ya hewa, Bolo looking in the sky kama fala ambaye hajui enda wapi, Bolo atoka wapi. Bolo ukiwa na vielea jua vimeundwa.
Kwa muda mwingi najua mmekuwa mkijiuliza ni kitu gani kinachowafanya ndugu zetu kutoka Meru hawalali na wanakuwa watu wa kufanya kazi nzuri na kazi ngumu. Leo hii nimepata kijana mmoja kutoka Malindi ambaye anatoka kaunti ya Kilifi, amekuja Meru benchmarking ili kuja kuangalia ni jinsi gani kaunti ya Kilifi inaweza kuwekeza katika kilimo hichi cha miraa na mogoka. Pengine umejionea nini kufikia sasa?
Ah, huku ndugu yangu balaa zito. Wenyewe nakwambia huku balaa zito mwanangu, unapiga kijiti kwanza kabla sijaenda kule ambako nataka niende. Baba, huku ndo kuna vijiti. Upige kijiti fulani amazing yani mpaka wewe mwenyewe ukikipiga hivi unakumbuka taswira za miaka 12 iliyopita. Ama vipi? Mimi nimekuja huku bwana katika yani huku ndo mogoka unatoka, sikwambie mtu kitu.
Aha.
Eh bwana we.
Na pengine ujumbe wako kwa gavana wa kaunti ya Kilifi kuhusiana na kilimo cha mogoka?
Ubane watoto wanaharibika sana.